Wote tunajua ndoa ni muungano wa watu wawili. Sasa watu hao wana jinsi ambavyo wanafanya decision making. So kama familia hiyo inategemea sana maamuzi ya baba, nini inaweza ikawa ni madhara? Sasa katika kuhakikisha hilo, basi Bakora Premium kuna tukio ambalo linaendelea huko, na ninajiunga moja kwa moja na King Raju Papi Nation ambaye yuko katika eneo la tukio, anaturipotia kabisa tukio hili vizuri. Na sasa sisi wakati anaripoti tunakwenda wote pamoja tunaliona. Naam, na mimi najiunga na King Raju Papi Nation moja kwa moja akiwa katika eneo la tukio. Naam, bwana King Raju Papi Nation. Niambie hayo ni maeneo gani, halafu ni nini kimejiri hapo kwa undani zaidi bwana King Raju Papi Nation.
TZ. Hapa nilipo ni maeneo ya Ubungo External. Nipo kwa ajili ya kuripoti tukio muhimu sana ambalo linaendelea maeneo haya. Kwa kawaida tunaamini ya kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili, yani ni mwanamke na mwanaume. Lakini katika muunganiko huu hapa tunaamini ya kwamba maamuzi ya mwanaume ndiyo maamuzi yanaonekana kuwa sahihi. Sasa nipo hapa kuangaza tukio au kuripoti tukio ambalo tumeona jinsi maamuzi ya mwanaume yalivyoweza kuleta madhara na kusababisha familia hii hapa kunusurika kutapeliwa. Hebu shuhudia tukio jinsi lilivyokuwa.
Yes.
Poa.
Wewe unaenda kununua nini leo?
Nenda hapo, anatakiwa ununue soda, soda hamna kabisa.
Soda ndo hamna.
Eh.
Ah, alafu na unga umepanda bei. Unga bado upo upo.
Unga umepanda bei, alafu kuanzia sasa hivi tunataka tuuzie 1200. Huo upo upo.
Eh. Hebu iko wapi?
Kuanzia kesho tutauzia 1200.
Anza leo ule upata angalau faida kidogo kwa sababu unga 48 sasa hivi.
Eh, unga umepanda.
48 ni DC. Ndio chukua soda na soda tu basi.
Soda. Hebu angalia huko kwenye friji. Ah, humo hamna kitu kabisa.
Maji hapo.
Eh, maji tu sasa watu wanakunywa sana soda.
Sasa chukua basi soda basi mara moja tu narudi sasa kwa sababu nataka nije niende Mbezi baadaye.
Mm.
Una safari ya kwenda Mbezi afu ndio kama mvua inanyesha vile.
Sasa ndo uwai, soda hamna hapa.
Eh, basi niende faster mara moja.
Haya. Alafu Baba Digli unajua unakopesha sana watu.
Kwa
Huyu mama Elini unamuona huyu.
sasa niambia anachukua kodi analipa mwezi huu, hajalipa kwani?
Hajalipa tangu mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 3 mpaka leo.
Alafu ananiambia mpangaji wake anatoka kodi atakulipa na usimkopeshe tena basi. Umesikia?
Sawa.
Ya, msimamishe basi. Akija sasa kupe hela kwanza ndio muitie kitu. Kwa hata mayai yenyewe anaishi. Hapo hela hamna.
Saizi uchukue kwanza soda ndo muhimu. Mayai hayo unajua yanachelewa kutoka.
Hata kesho.
Eh.
Kwa basi wewe mara moja faster mara moja.
Badilia sawa.
Oe.
Habari za sasa hivi shemeji.
Habari sasa.
Salama, karibuni.
Mama nani?
Niambie.
Hii dunia haina mwenyewe.
Kwa nini?
Sasa mumeo sikatoka hapa na kreti sasa hivi na pikipiki.
Nani?
Amevaa sweti jekundu hivi.
Badigli.
Eh.
Katoka ndio.
Naenda kufuata soda.
Tumekutana naye hapo. Amegongwa na pikipiki, amepata ajali, wamegongana hapo mbele.
Kwa.
Hapo mbele ukivuka nani hapa karibu na kwa nani, ukivuka bumps hapa katikati hapa kwa nani hapa karibu na mataa hapa, sawa?
Hapa karibu na nanili mataa hapo unavyo ile junction tu hapa hivi.
Kasema.
Unataka nini?
Umeelewa?
Subiri kwanza, unataka nini?
Tusikilize. Wewe hii taarifa tunayokupa ni ya muhimu. Tunapozungumza pengine hata anatomoka roho anakufa.
Sasa kama unaona
Umpendi mmeo.
Niambie nini sasa?
Sasa mmeo kapata ajali na pikipiki pale. Tumekutana naye katutuma. Amesema tuje tukwambie kabisa, maana ndo wako wanamkimbiza kwenda Muhimbili. Anataka, amepata ajali pale alipo, sidhani kama ule mguu umepona ama la. Wanamkimbiza Muhimbili na tujui kama anapumua.
sasa, sikiliza shemeji.
Ametuambia tuje tukwambie utupe 300,000 tumpelekee.
Sawa. Katupa maelekezo kwamba tuje hapa kwa sababu imekuwa ni tatizo la ghafla, alafu yeye hana uwezo tena wa kutembea pale alipo.
Tunachokifanya hiki tunachelewesha nani?
Kaagiza tuje utupatie nini? Utupatie kiasi cha 300,000 ili akapate msaada kule.
Umeelewa? Kwa hiyo toa haraka haraka aende tumpeleke.
Shemeji.
Sasa Baba Digrii kapata ajali wapi?
Shemeji, sisi hatujawahi kukutania, si ndio?
Sasa hivi sisi hatujawahi, wewe unatufahamu sisi hatujawahi kukutania.
Hatuna utani na wewe. Tunachokiongea amini hivyo.
Oh.
Yaani tatizo lishatokea sasa ni ghafla tulikuwa tunanili pale tu njiani.
Usishike kichwa, ukishika kichwa anakufa.
Uko wapi sasa tena?
Vipi?
Fanya haraka tumwaishe hospitali maana hali yake yuko katika critical.
Wewe hauna uchungu na mmeo?
Eh?
Sasa twende duka utamwachia nani? Kawe leta 300,000. Katutuma, katuagiza 300,000 tupe twende.
Tatu huko hamna sasa.
Angalia kwenye simu, si una M-Pesa hapa naona, si ndio? Jitahidi basi, jitahidi, tunaua.
Fanya faster shemeji tu tunanili tuwae tukasolve tatizo kule. Eh?
Usilie, jikaze, ndo maisha haya.
Sasa ukilia itasaidia nini shemeji?
Ne?
Fanya haraka tupe pesa tukaokoe maisha ya ndugu yetu pale. Hiyo ni shingapi?
Hiyo ni kasema 300,000.
Hiyo ni shingapi? Sasa 30 itasaidia nini shemeji kwenye shida kubwa kama hiyo itasaidia nini 30,000?
Sasa 30,000 ya nini? Kwenye simu kuna hela?
Eh?
Kwenye simu kuna hela?
Eh? Mtu kapata ajali kweli, uko serious unatupa 30,000?
Kweli, kweli huyu.
Serious shemeji?
Kweli huyu.
Uko serious? Tatizo kubwa.
Kwenye simu, angalia kwenye simu kuna hela? Nani? Angalia na hela nyingine hii hapa imedondoka. Leta hiyo pale kwenye mchele.
Hiyo ipo kwenye mchele hapo imeanguka hiyo hapo, hiyo hapo. Elfu ngapi? 2000 hiyo leta.
Mpe namba, mpe namba, mpe namba.
Unatumia Voda au ni M-Pesa au Tigo Pesa?
Mpe namba, mpe namba. Mpe namba, leta simu, leta simu.
M-Pesa, Tigo Pesa tunataka ututumie.
Leta simu. Leta hiyo.
Ngapi namba ngapi?
Leta simu.
Sema namba
Taja sifuri.
07.
ngapi sasa?
Haya andika sasa 07. Usilie unapolia muda unaenda.
Shem vipi?
Andika namba 07
Mbona unalia sana? Shida nini?
Anakufa yule mume wake nani huyu?
andika.
Nani Baba Degree?
Kapata ajali baba Degree pale kapata ajali sasa katuagiza kwa sababu yeye hana uwezo tena.
Baba Degree. Kapata ajali hapa. Hapa kwenye bumps hapa.
Tuje tuchukue 300,000 kwa ajili ya kwenda nanili matibabu.
Kwenye bumps hapa.
Wewe shemeji unawajua hawa?
Hatujui,
Eh?
Sasa sisi tumeagizwa na mume wake, tulikuwepo pale kwenye tukio nanili.
tumeagizwa na mume wake, sisi anatujuaje?
Sasa sikiliza, sikiliza, hebu sikiliza, acha kulia.
Kirusi, kirusi, kirusi.
Unasikia? Acha kulia. Hamna chochote kilichotokea.
Anasema Baba Digrii ndo
Unamsikiliza huyu, unatusikiliza sisi.
Shemeji.
Unawafahamu hawa?
Unamsikiliza huyu?
Uwajue.
Shemeji.
Sasa sikiliza, mimi nimetoka kuongea na Baba Degree hapo sasa hivi.
Unampenda
Na
Unaongea naye yupi?
mumeo?
muda si muda atafika. Wewe hawa huwajui.
Unampenda mumeo?
Mzee unamwongea naye Baba Degree wapi?
Unampenda mumeo?
Ninyi
hapana jamani, Baba Digrii
Sasa kama
wewe, hebu tulia. Shemeji sikiliza, nimekwambia hakuna shida usili. Baba Degree nimetoka kuongea naye sasa hivi na muda si muda atafika hapa. Sasa ninyi, hebu
Sasa itakuwa ulivyomaliza kuongea naye tu kapata ajali pale pale kwenye bumps hapo pembeni.
Ajali nyie mmefika, mimi si nimewakuta hapa.
shemeji ile basi 2000 ile pale ilete.
Wewe umewakuta.
Nimewakuta sasa mimi nimekuja nilikuwa naongea naye kabla yenu nyie.
2000 ile pale dondoka kwenye mchele ilete.
Na ajali hajapata muda mrefu.
Hebu sikiliza shemeji, niamini mimi. Mimi hawa siwajui na wewe nafikiri huwajui.
Hiyo 2000 hiyo. Hiyo 2000 hiyo, hiyo 2000.
Sikiliza, sikiliza. Hebu njoni. Nyie lengo lenu ni nini?
Baba shemeji nimewapa hela.
Sisi tunataka
Ninyi hebu nitajieni lengo lenu hasa la kuja hapa ni nini?
lengo letu ni kwamba huyu mume wake huyu Baba Degree, si ndio? Amepata ajali kule. Sasa ametutuma sisi tuje tu mwambie mke wake atupe 300,000 tumpelekee.
Wewe nimekwambia hivi, mimi nilikuwa naye hapa muda huu huu.
Sasa
Huyu hapa ni nani? Huyu hapa ni nani? Huyu ni nani? Si huyu?
Basi watakuwa wamefanana kama huyu, sasa kama huyu.
Kwa hebu
Avaa nguo kama hii, yani
Kuna nini?
Na koti jekundu na
kavaa nguo kama hiyo hiyo.
Kuna nini madigrii?
ase.
Kuna nini kwani?
si huyu hapa eh? Si huyu hebu.
Basi sasa unajua
Yaani nimeumia sijaumia
Mheshimiwa,
Hebu
nilichokigundua.
mheshimiwa, yani mheshimiwa.
mpe lake, mpe lake, mpe lake.
Kavaa nguo kama hii hapa.
Sikiliza.
Mpe lake, mpe.
Nini madigrii?
Kwani nani we mama,
Mpe lake mpumbavu.
Umefanyaje kwani?
we mama, we mama, hamna duka
Eh?
Mheshimiwa.
Hebu njoo.
jingine hapa karibu?
Alivaa nguo kama hii lakini
Nimefanyaje hujaumia? Eh?
Sikiliza, yani yule bwana.
Wewe pumbavu, hebu njoo.
Eh? Kwani umefanyaje madigrii eh?
Wamesema
Lengo lenu la kuja hapa ni nini hasa? Lengo lenu, tulia, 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 tulia.
Sisi tulimfananisha,
Wewe unawajua hao? Mlifanisha nini?
na yule jamaa
alivaa nguo kama zile pale.
Hebu sogeni, hebu hapa pumbavu, hebu sogea.
Wao watakuwa matapeli hao.
Ninyi lengo lenu la kuja hapa dukani ni nini?
si lengo letu.
Labda atakuwa tumefananisha na fanana na duka jingine. Kuna mtu kapata ajali, kuna mtu kapata ajali.
Nani kaumia pale?
Yuko kama hivi hivi kama
Yaani amevaa hata kama
Hawa ni matapeli
huyu kavaa
hii, hata hii hapa
hawa.
Hawa ni matapeli.
aliyovaa.
Hawa matapeli
Umeelewa? Hebu
Hata aliyovaa hii hapa iko hivi hivi.
hawa.
kapumzike pale, nenda kapumzike pale. Mimi
Hawa matapeli hawa.
Hivi hivi, yani kavaa kama hii nguo, yani kama hiyo hiyo.
na deal nao nakuja. Sikilizeni nikwambie. Sikilizeni niwaambie, hizo tabia zenu za kipumbavu za kiwenda wazimu, mnakuja watu wanafanya kazi, wanatengeneza biashara kama nyie, mnakuja tu sijui kaumia umia mguu ili mpate hela za kipumbavu.
Sawa, sasa sisi sio kwamba tunatafuta hela za kipumbavu, sisi tunataka kumsaidia. Yawezekana sisi tulichokifanya ni kwamba tumechanganya tu, badala ya duka hili labda ni ile pale, umeelewa?
Labda ni lile pale ndio
Lakini yule jamaa akatwambia haya maeneo si hapa hapa ndo kwa Mbwembe.
Huyo alopata ajali hilo duka la huyo alopata ajali duka hilo hapo ni nani?
Hapo si wanafanana hata nguo hizo kwa amevaa. Sasa
Huyo
Ni huyo huyo
yawezekana, tunasema
alopa nani?
huyo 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 jamaa, sijui ndo nani, sijui ndo baba degree, sijui ndo baba degree, sijui ndo nani.
yawezekana, inawezekana ndio.
Yule mfupi mfupi hivi.
We baba degree, hebu njoo njoo njoo. Unajua nyewe mnataka mlete mambo ya kipumbavu. Hapa tunaishi kwa kazi, tunafanya kazi. Sio watu wanaamka saa 12 wanafanya kazi, nyewe mnakuja kizembe tu. Hebu nikamatie vizuri.
Ngoja kwanza.
Hamna, sio kwamba kuna mtu anamfanyia uzembe.
Bidi waende polisi hawa.
Wewe si huyu baba degree miguu
Angalia mheshimiwa.
Mimi
yake si hapa yote
Sasa
nimeumia semeni.
mizima.
Angalia mheshimiwa.
mzee, ngoja
Hebu acha kunisogelea wewe pumbavu.
Ngoja waende polisi hawa.
nikwambie, sisi yawezekana tumechanganya duka, badala ya dule duka tumeenda
Duka
Itakuwa ndio lile
huku,
lipi?
pale.
umeelewa?
Itakuwa ndio lile pale.
Ndo matapeli.
Wewe umepata ajali na wewe hizi noma.
Ndo sijapata ajali hao matapeli hawa.
Hebu njoo njoo njoo.
Umeelewa?
Itakuwa ndio lile pale.
Umeelewa?
Maduka yanafanana, ukajua ndio lile pale, alafu kumbe ndio lile pale.
Wazibu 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 wazibu.
Kweli na nguo alikuwa amevaa.
Umeelewa?
Panda hapa.
Wazibu wazibu pana.
Sisi hatuna nia mbaya.
Kaa njoo njoo njoo
Nye matapeli
Umeelewa?
njoo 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 njoo.
nye.
Sisi hatuna nia mbaya.
Njoo njoo.
Hawa matapeli hawa.
Sisi hatuna nia mbaya, umeelewa?
Yaani alikuwa
Kaa kaa hapa, angalia huku, angalia huku, kaa hapa.
Sisi hatuna nia mbaya, umeelewa? Sisi hatuna nia mbaya.
Kaa.
Sisi sio
Ye matapeli nye.
Hebu kaa, kaa, kaa vizuri wewe, acha kelele.
matapeli. Kuna mtu sawa.
Vipi wewe nani kakwambia?
Kaa vizuri, kaa vizuri.
Nani kakwambia?
Mnakuwa wapumbavu.
Nye madokta.
Sikilizeni niwaambie, hizi tabia za wizi za utapeli haziwezi zikaendelea. Nakwambia hivi, msipofanya kazi mtakoma. Msipofanya kazi mtafanyaje?
Tutakoma,
tutakoma.
Msipofanya kazi mtafanyaje?
Tutakoma.
Nawaambia mtakoma, mtakoma kweli kweli. Haiwezekani. Lakini nini?
Lakini nia yetu sisi ilikuwa nzuri, unajua, maana sisi nao ni binadamu, umeelewa?
Pale.
Lengo yetu ilikuwa tumsaidie yule bwana ili asife, umeelewa?
Binadamu unatuponza.
Ni binadamu na sisi, umeelewa?
Binadamu unatuponza ndugu yangu.
Sikiliza nikwambie nini? Sikiliza nikwambie, ninyi ndio wale mnalalamika lalamika maisha magumu, mnakaa mnaangalia jinsi ya kuiba tu, mnaangalia jinsi ya kutapeli. Sasa nakwambia hii ni mwisho, lazima. Hebu lala vizuri, weka weka. Kaa vizuri, weka kiuno hapa afu binuka. Weka vizuri kiuno, binuka hapa. Kaa vizuri, weka. Na wewe fanya kama mwenzio.
Sasa sisi nia yetu ilikuwa nzuri, sisi nia yetu ilikuwa nzuri,
Fanya kama mwenzio, weka vizuri, weka vizuri. Weka vizuri. Haiwezekani. Nakwambia msipofanya kazi mwaka huu mtafanyaje?
Tutapata tabu sana.
tutapata tabu sana sana,
Msipofanya kazi mwaka huu mtafanya nini?
Tutapata
Mtapata tabu sana. Tulia, tulia, tulia. Kaa vizuri. Kaa vizuri, weka vizuri, weka vizuri. Au unajua hawa ni wapumbavu, wanashindwa
umeelewa?
Matapeli nakwambia
Hapana,
kufanya kazi.
kazi zipo.
Wanashindwa kufanya kazi. Zipo za kubeba zege, kazi zipo za kulanda, kazi.
Kazi zimejaa.
Msipofanya kazi mwaka huu,
Tutapata tabu sana.
tutapata tabu sana,
kwa sauti nzuri ya unyenyekevu, msipofanya kazi mwaka huu
Tutapata tabu.
tutapata tabu sana.
mtapata tabu sana. Tulia, tulia bado.
Unajua, ngoja nikwambie mzee, ngoja nikwambie. Umeona? Sisi nao ni binadamu, umeelewa? Na sisi tunasikiliza, sawa?
Usipofanya kazi utafanya nini?
Sio kwamba sisi tuna shida.
Tutapata tabu sana.
Utapata tabu sana.
Sasa ngoja nikwambie, sio kwamba kuna shida, umeelewa?
Niambie.
Sisi na sisi ni waelewa.
Ngoja ya mwisho, ya mwisho kwanza. Ya mwisho kwanza, usipofanya kazi utapata.
Tutapata tabu sana, umeelewa?
Haya twende.
Sasa ngoja nikwambie, umeona?
Simama, simama wewe.
Ngoja nikwambie mzee, sisi ni watu wazima, umeelewa?
Ndio, ndio.
Alafu ukiwa unatuchapa hivi watu wanaona unatuaibisha. Unatuita pembeni, unatuonya taratibu, umeelewa?
Kwa hiyo sasa hivi mmejifunza.
Kwa sababu tumejifunza wizi mbaya, wizi mzuri.
Tumejifunza. Wizi sio mzuri kiukweli.
Kimsingi kila mtu anapaswa afanye kazi, umeelewa?
Lakini kazi.
Tuwe na akili, umeelewa? Lakini unajua umemfanyia huu ni kwa sababu wakati unakuja huu mtaa kuna kadai mnakafuatilia, umeelewa? Sasa watu umeona watu wote.
Afu wamejaa wanaangalia,
Sasa sikilizeni. Unajua mimi sikutaka niwachape na hatutaki kutumia fimbo, lakini mimi nimewaeleza mkawa hamtaki kuelewa. Unaelewa?
Siku nyingine unafanya juhudi nyingine, unajua wewe unafanya kazi nzuri sana, umeelewa? Unafanya kazi nzuri.
Sasa kwa hiyo tunaahidiana kwamba hamtokuwa matapeli, hamtoiba tena.
Unaelimisha jamii.
Mimi sasa natapeli tena wa kazi gani? Mimi na nguvu, si umeona hili bodi?
Wa nini tena? Si umeona?
Nafanya kazi bwana.
Nimeumia, sirudii
Leta mkono, leta mkono.
Sasa
Sasa sikilizeni, kazi zipo nyingi za kufanya. Unaamka saa 12, unapita masaiti, unaomba kazi, naombeni kazi day, wanakupa 10,000. Unaenda sehemu, zipo kazi nyingi, unatafuta kibustani, unalima, zipo kazi nyingi. Mbona nyie mko vizuri, mna miili mizuri, sio mpaka mkawaibie watu. Angalia, hebu njoo baba Digrii.
hata pale napoishi pale
Angalia ka baba Digrii kalivyo kadogo dogo, kana miliki duka, kana miliki mke mzuri, si umeona?
kana hela, lakini
Sasa nyie mnashindwaje na mamili yote haya?
Hamna sasa mimi nitapeli, mnanitapeli.
Tuna hela blaza.
tutafanya kazi.
Lakini
Tunashukuru sana. Siku nyingine tunashukuru bwana.
siku nyingine usitufanye hivi, watu wanatushangaa, wanatudhalilisha.
Inabidi mje, hebu twende ukamwambie mke wako, umwambie mke wako na wewe kwamba yani unavotoka, sijui mwambie, umpe
Nashukuru.
Mama toto.
kwamba unavotoka.
Yaani usikubali mtu yeyote akutapeli, lakini ukitoka mpaka mimi niwepo, mtu akwambia naomba hela. Mpaka mimi hata wewe mama yako kama mtu akwambia mama yako ana matatizo.
Sababu matapeli series yao haishi.
Kumbe ni waongo kama hao hapo matapeli hapo. Hata mamako akija, mamako akwambia bana na shida na 2000 10,000, mwambie mume wangu hayupo, mpaka mimi niwepo nikwambie.
Naam, Mtized. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nikiripoti kutoka maeneo ya Ubungo External, ni mimi King Raju Papi Nation wa Bakora Premium TV. Wamepigwa shaka Rabinuru. Asante.
Na ndugu mtazamaji, huyo alikuwa ni King Raju Papi Nation akitokea katika eneo hilo la tukio. Ni kweli maamuzi yanatakiwa kufanywa, lakini pia mtu unatakiwa uwe na maamuzi yako kutoka akilini na kwenye moyo, ili uweze tu kuishi katika usawa, usiweze kutapeliwa kama hiyo familia ilikuwa inakaribia kabisa kutapeliwa. Lakini sasa Bakora Premium TV kama tulivyo, tumekutana nalo na tukakuletea kama lilivyo. Basi kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.